Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Nahli, leo tunaondokea aya nambari 60. Nasema lilladhina la yu'minuna bil akhirah, wale ambao hawaamini akhira, basi mathalu sawi, wana sifa mbaya. Mathalu alladhina, mfano ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasioamini akhira, mathalu sawi, wana sifa mbaya. Walillahi almathalu al'a, na Allah ana sifa nzuri tukufu za juu sana. Wa huwa alazizu, na Allah ni mwenye nguvu, alhakimu, mwenye hikima. Lilladhina, wale ambao la yu'minuna bil akhira, wasioamini akhira, mathalu sawi, wana sifa mbaya. Wao ni wajinga, wao wana watoto. Kuwa na watoto si sifa nzuri, eh? Yaonekana kwamba wewe ni dhaifu. Sifa mbaya. Alokuwa hana watoto ndo ana sifa nzuri, Allah peke yake, si ndo hana watoto? Au sifa nzuri? Allah peke yake ndo mwenye sifa nzuri, eh? Yeye hana watoto, hana ujinga, lakini binadamu wana ujinga. Ujinga ni nini? Si kutokujua vitu. Sasa wewe hata usome utakaposoma bado kuna vitu huvijui, una ujinga bado, sifa mbaya. Lakini walillahi almathalu ala, Allah yeye ndo ana sifa za tukufu za juu, hana sifa pungufu. Lakini binadamu sifa pungufu zote tunazo. Tuko pamoja, eh? Walillahi almathalu ala, lakini Allah kwake yeye ndiyo kuna sifa nzuri zilizokuwa tukufu. Wa huwa alazizul hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Anasema lilkafirina, kwa wale makafiri, alladhina la yu'minuna bil akhirah, wasioamini akhira, sifatu saw, wana sifa mbaya, min alhaja, yani wana shida. Zote ni sifa mbaya, kwa wanahitaji. Wewe una shida, unashikwa na choo, sifa mbaya bwana, tupo eh? Na pengine ukichelewa basi ukija ukitoka upepo hapakaliki. Zote ni sifa mbaya hizo, kwamba wewe ni mwenye haja, una shida chungu mzima, unahitaji, unataka kula, unataka kwenda chooni, unataka kufanyaje, sifa mbaya hizo. Sasa Allah ndiye mwenye sifa tukufu, yeye hana yote hayo, hashikwi na haja. Min alhaja, kutokana na ile kuhitaji, lilwaladi, kuhitaji mtoto, waljahli, ujinga, walkufri, ukafiri. Walillahi sifatu alhamida, lakini Allah ana sifa njema sana, alulia, zilizokuwa tukufu sana, min aljalali, kutokana na utukufu yeye ni sifa zake, walkamali, ukamilifu, walghina, utajiri, walilmi, elimu, yeye ni mjuzi. Hizo ni sifa zilizokuwa tukufu, eh? Wa huwa subhanahu alazizu, na yeye aliyetakasika ana nguvu, fi mulkihi, katika ufalme wake, alladhi, nguvu ambazo la yughalibuhu ahadu, hazishindwi na nguvu yoyote. Alhakimu fi khalqihi, lakini ana hekima katika uumbaji wake, wa tadbirihi, na uendeshaji wake wa mambo, wa tashri'ihi, na katika kuweka kwake sheria. Lilkafirina alladhina la yu'minuna bil akhirah, makafiri wasioamini akhira, sifatu saw, wana sifa mbaya, min alhaja, kutokana vile kuhitaji, lilwaladi, wanahitajia mtoto, waljahli, pia wanakuwa na sifa ya kutokujua mambo, walkufri, ukafiri. Walillahi sifatu alhamida, lakini Allah ana sifa tukufu nzuri nzuri, alulia, zilizokuwa tukufu, min aljalali, sifa zake kama vile utukufu, walkamali, ukamilifu, Allah ni mkamilifu, walghina, Allah ni ghana, ni mtoshekaji, yani ni mwenye kujitosheleza, tajiri yani, walilmi, Allah ni mjuzi, sifa nzuri hizo. Wa huwa subhanahu, na yeye aliyotakasika Allah, alazizu, ni mwenye nguvu, fi mulkihi, katika ufalme wake, alladhi, nguvu ambazo la yughalibuhu ahadun, hazishindwi na nguvu yoyote. Alhakimu fi khalqihi, ambaye ana hekima katika uumbaji wake, wa tadbirihi, na kuendesha kwake mambo, wa tashri'ihi, na katika kuweka kwake sheria. Walau yuakhidhu Allahu nnasa, lau ingekuwa anawapatiliza Allah watu, bidhulmihim, kwa zile kufuru zao wanazozifanya duniani, kwamba ukimkufuru anakupiga kitu.
Ingekuwa anafanya hivyo, ma taraka alaiha, ingekuwa hapajabakia, pasingebakia kwenye ardhi min dabba, mnyama yote asingekuwepo, wote keshaangamiza, sababu tunafanya maudhi mengi. Walakin, lakini yuakhiruhum, Allah wakimkera, wakifanya dhulma, hawaadhibu pale pale, anawapururia, anawachelewesha ila ajali musamma, mpaka muda maalumu au juao mwenyewe, ili yote hiyo ni kwamba wapate watubie. Fa idha jaa ajaluhum, ukifika huo muda wao wa kuadhibiwa na kutolewa roho, la yastakhiruna sa'atan, haucheleweshwi hata kwa muda mdogo, saa moja, wala yastakdimuna, wala hautotangulizwa ukawa mtu hajafikia muda wake akaondoka kabla ya muda, haiko hivyo. Walau yuakhidhu Allahu nnasa, lau ingekuwa Allah anawapatiliza watu au anawaadhibu watu bidhulmihim, kwa zile dhulma zao, kwamba unapofanya dhulma, unapofanya maasi pale pale na kuangamiza, ma taraka alaiha, pasingebakia kwenye dunia hii min dabbatin, usingebakia kiumbe. Walakin yuakhiruhum, lakini Allah badala ya kuangamiza haraka haraka hawafanyi hivyo, anawacheleweshea kuwaadhibu ili wapate kurejea ila ajali musamma, mpaka muda maalumu. Fa idha jaa ajaluhum, ukifika huo muda wao wa kuadhibiwa, basi la yastaakhiruna sa'atan, hawacheleweshewi hata kwa saa moja, wala yastakdimuna, wala hawatotangulia muda mtu akaondoka kabla ya muda haufika. Walau yuaqibu Allahu subhanahu, lau ingekuwa Allah anawaadhibu waliyetakasika, nasa, kuwaadhibu watu bisababi dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao, wa kufurihim, na kufuru zao, bihi, kumkufuru yeye, ma taraka ala al-ardi, pasingebakia katika ardhi hii, min insanin, kusingebakia mwanadamu, wala hayawan, wala mnyama, kusingebakia. Sasa japo wanyama hawana maudhi lakini sasa kawaida, kwani tuishi wapi? Si na wanyama tuishi sayari moja. Kwa hiyo maana tungeangamizwa sisi na mnyama asingebakia naye, ingeondoka naye pamoja. Asingebakia wala hayawani yadibu, asingebakia mnyama yoyote ambaye yadibu, anayetembea ala wajhiha, kwenye uso wa ardhi hii au dunia. Walakinahu subhanahu, lakini yeye Allah aliyetakasika, yuakhiruhum, anawapururia ila amadin muhaddadi, mpaka kwenye muda maalumu uliopangwa, fi ilmihi, kwa elimu yake. Fa idha jaa dhalika al-amadu almuhaddadu, utapokuja huo muda uliopangwa, fi ilmihi, katika elimu yake Allah, la yataakharuna anhu, hawatocheleweshwa kupitia muda huo, wala yatakadamuna, wala hawatautangulia, wala waktan yasira, hautatangulia hata kwa wakati mdogo sana, hautangulia. Walau yuakibu Allahu subhanahu nnasa, lau ingekuwa Allah anawaadhibu watu bisababi dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao, wa kufri, na kufuru zao, bihi, kumkufuru Allah, pale wanapofanya kufuru tu, basi mataraka ala al-ardi, pasingebakia katika ardhi hii, min insanin, usingebakia mwanadamu yoyote, wala hayawanin, wala mnyama, yadibu, anayetembea, ala wajhiha, kwenye uso wa ardhi hii. Walakinaha subhanahu, lakini Allah alitakasika, yuakhiruhum, anawapururia, ila amadin muhaddadi, mpaka muda maalum uliopangwa, fi ilmihi, katika ujuzi wake Allah. Fa idha jaa dhalika al-amadu al-muhaddad, utapofikia huo muda uliopangwa, fi ilmihi, katika elimu yake Allah, la yataakharuna anhu, hautocheleweshwa muda huo, wala la yataakharuna anhu, hautocheleweshwa muda huo, wala yatakadamuna, wala hawatotanguliziwa tena, wala waktan yasira, hata kama kwa muda mdogo hautotangulizwa. Wayajaluna lillahi, makafiri wanampa Allah ma yale mambo ambayo yakrahuna, ambao wao wanayachukia, wao hawayataki, wanampa Allah. Jambo gani hilo? Wao wanachukia watoto wa kike. Tulipita huko nyuma kwamba wanapobashiriwa mmoja wao kwamba mtoto wako kajifungua mtoto wa kike, basi anadumu mchana nzima, uso wake umekasirika, anajificha, anaanza kufikiria nimfukie au nikae na hivyo kwa shida. Basi wao hawapendi watoto wa kike, lakini wanampa Allah mtoto wa kike, wanamwambia Allah ana malaika ni banatu wake wa Allah. Tuko pamoja? Yeye hataki kuambiwa una mtoto wa kike, Lakini Allah wanampa sifa ya kwamba yeye ana watoto wa kike ambao ni malaika. Kwa hiyo anasema wayajaluna lillahi, wanamsifia Allah ma, kwa mambo ambayo yakarahuna, wao wanayachukia, wanampa Allah kumsifia nayo. Tena pamoja na hayo, watasifu alsinatuhumul kadhiba, halafu ndimi zao zinamsifia Allah uongo. Vipi? Wanasifia pamoja na maudhi yao kwamba anna lahumul husna, kwamba wao akhira watakuwa na mambo mema sana, watakuwa na mambo mazuri. Yani pamoja na wanachokifanya kwamba ni kibaya, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanasema kwamba sisi akhira kwa Allah tuna mambo mema sana, tutakuwa na maisha mazuri tu. Yani hii kama Allah kawaambia, wakati sio jambo la kweli. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, na wanasifia ndimi zao kumsifia Allah uongo, anna lahumul husna, eti wao watakuwa na mambo mema akhira pia. La jarama, ama hakika anna lahumun nara, hawa moto ndio unawafaa. Wa annahum mufratuna, na hakika wao watabakishwa humo milele kwenye moto. Wayajaluna lillahi, wanamsifia Allah au wanampa Allah maki vile ambavyo yakrahuna, ambavyo wao hawavipendi wavichukia. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, na ndimi zao zinamsifia Allah uongo ya kwamba anna lahumul husna, kwamba eti Allah atakuja kuwalipa mema kesho akhera, watakuwa na maisha mema akhera. La jarama, kwa hakika anna lahumun nara, hawa moto ndio unawafaa. Wala wa annahum mufratuna, na hakika wao watabakishwa humo milele. Wayajaluna lillahi subhanahu, wanampa Allah aliyetakasika ma yakrahuna nisbatuhu, yale ambayo wanayachukia wao, nisbatuhu, kunasibishwa kwake, ilaihim, kwao, minal inathi, kutokana na wale watoto wa kike, wao wanachukia hilo. Watantiku alsinatuhum bilkadhib, na zinatamka ndimi zao uongo, anna lahum inda Allahi almanzilata alhusna, kwamba wao watapata kwa Allah daraja nzuri sana. Insaha annahum sayub'athuna, yani kama itakuwa ni sahihi kama mnavyodai nyinyi Waislamu kwamba watafufuliwa, basi wao wanaona watakuwa na daraja nzuri kesho, maana hawaamini kufufuliwa, lakini ndio wanasema kama ndiyo kupo basi tukifufuliwa tutakuwa na Allah atatulipa vizuri sana tu, maana yake tutakuwa na maisha mazuri. Huu ni uongo ambao wanausema. Tuko pamoja? Kama yakuluna, kama wanavyosema, haqqan, asema ni kweli kabisa, hakika inna lahumun nar, hawa bwana hakika wao ni moto tu. Wa innahum mutrakuna, na hakika wao wataachwa fiha, kwenye moto, la yakhrujuna minha abadan, hawatatoka humo milele. Wayajaluna lillahi, wanamjaalia Allah subhanahu aliyetakasika, ma yakrahuna, yale ambayo wanayachukia wao, nisbatuhu, kunasibishwa hayo, ilaihim, kwao. Kama nini? Minal inathi, kutokana na watoto wa kike. Wao hawataki kuambiwa wamezaliwa mtoto wa kike, lakini Allah wanasema ana watoto wa kike ambao ni malaika. Watantiku alsinatuhum bilkadhbi, na zinatamka ndimi zao uongo, anna lahum inda Allahi, kwamba eti wao watalipwa kwa Allah almanzilata alhusna, daraja nzuri, insaha, kama itakuwa ni kweli, annahum yub'athuna, kwamba eti kama watafufuliwa, kama yakuluna, kama wanavyosema, basi wao watakuwa na daraja nzuri sana. Haqqan, kwa hakika, inna lahumun nar, hakika hawa wataupata moto tu. Wa innahum mutrakuna fiha, na hakika wao wataachwa humo kwenye moto, la yakhrujuna minha abadan, hawatotoka humo milele. Tallahi, tallahi, wallahi, au naapa na Allah, lakad arsalna ila umamin, kwa hakika tulipeleka sisi kwa nyumati mbalimbali, min qablika, zilizopita kabla yako Muhammadi, tuliwapelekea mitume vile vile. Lakini fazayyana lahum shaitanu, akawapambia wao shetani yale mazuri mabaya yao, amalahum, matendo yao mabaya kuyaona mazuri. Fahuwa, basi shetani, waliyuhumul yauma, ndio rafiki yao leo.
Walahum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Tallahi, na apa na Allah, lakad arsalna ila umamin, kwa hakika tulipeleka sisi mitume kwa umati mbalimbali ili wawaonye na mambo mabaya, min qablika, katika wale nyumati zilizopita kabla yako. Lakini fazayyana lahum shaitanu, akawapambia wao shetani amalahum, matendo yao mabaya kuyaona mema. Fahuwa waliyuhum lyauma, shetani ndiyo rafiki yao leo wamemfanya. Walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Tallahi lakad ba'athna, na apa na Allah tulipeleka rusula mitume ila umami min qablika, kwa nyumati mbalimbali kabla yako, ayuha rasulu, ewe mtume. Fahassana lahum shaitanu, akawapambia wao shetani a'malahum alkabiha, yale matendo yao mabaya, minashirki, kutokana na kufanya shirki, walkufri, na kufuru, walmaasi, na kumuasi Allah, wakapambiwa kuyaona hayo ndiyo mazuri, wakawa wanayafanya. Fahuwa nasiruhum, kwa hiyo shetani ndiyo mtetezi wao, almazumu, ambao wanadaiwa yaumal qiyama, siku ya kiyama, wanaona ndio watakuja kuwatetea. Faliyantasiruhu, basi na wamuombe huo utetezi waone. Walahum yaumal qiyamati adhabun muji'u, na wao siku ya kiyama watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Tallahi lakad ba'athna, na apa na Allah tulipeleka rusula mitume ila umami min qablika, kwa umati mbalimbali kabla yako, ayuha rasulu, ewe mtume. Fahasana lahum shaitanu, akawapambia wao shetani a'malahum, matendo yao alkabiha, mabaya, minashirki, katika yule ushirikina, walkufuri, na kufuru, walmaasi, na maasi, walipambiwa kuyaona hiyo ndiyo taa kwao. Fahuwa nasiruhum, kwa hiyo shetani ndiyo mtetezi wao, almazuumu, anayedaiwa, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Faliyantasiruhu, basi na wamtake huo utetezi tuone. Walahum yaumal qiyamati adhabun muji, na wao siku ya kiyama watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Wama anzalna alayka alkitaba, hatuja kuteremshia we Muhammad kitabu, yani Qur'ani hii, illa isipokuwa litubayina lahum, tumekuteremshia uwabainishie wao, alladhi ikhtalafu fihi, yale ambayo wao wanatofautiana katika mambo hayo. Wahudan, na ni uongofu, wa rahma, na ni rehma, lakini liqaumi yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Wama anzalna alayka alkitaba, hatujateremsha kwako wewe kitabu illa isipokuwa tumeteremsha litubayina lahum, uwabainishie wewe alladhi ikhtalafu fihi, yale ambayo wanakhitalifiana wanatofautiana kwenye mambo hayo. Wahudan, na ni uongofu, wa rahma, na rehma, liqaumi yu'minuna, lakini kwa watu wenye kuamini. Wama anzalna alayka ayuha rasul, hatujateremsha kwako ewe mtume alqur'ana, Qur'ani, illa litubayyina lijamii nnasi, isipokuwa uwabainishie watu wote makhtalafu fihi, yale wanayotofautiana nayo, minatauhidi, katika swala kumpwekesha Allah, walba'thi, kufufuliwa, wahkami shar'i, na hukumu za kisheria. Wa an yakuna alqur'ana, na iwe Qur'ani hidayatan wa rahma, iwe ni uongofu na ni rehema, lilmu'minina billahi, kwa wale wenye kumwamini Allah, wa birusulihi, na kuamini mitume yake, wa bima jaa bihi alquran, na kuamini yale ambayo yameletwa na Qur'ani. Fahum alladhina, hao wenye kuamini Allah na kuamini mtume na kuamini yaliyoletwa na Qur'ani, alladhina yantafiuna bilhaqi, ndiyo wenye kunufaika na haki. Wama anzalna alaika, hatujateremsha kwako ayuha rasulu, wewe mtume, alquran, Qurani, illa isipokuwa litubayina lijamii nasi, tumekuteremshia lengo uwabainishie watu wote makhtalafu fihi, yale wenye kukhtalifiana nayo, minatauhidi, katika kumpwekesha Allah, walbathi, na kufuliwa, wahkami shar'i, na hukumu za kisheria mbalimbali, wa an yakuna alquranu, na iwe Qur'ani hidayatan wa rahma, iwe ni uongofu na rehema, lilmu'minina billahi wa birusulihi, kwa wale wenye kumuamini Allah na mitume yake, wa bima jaa bil Qur'an, na kwa yale yaliyoletwa na Qur'ani. Fahum, hao Alladhina, ndio watu ambao yantafiuna bilhaqi, wanaonufaika na haki. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza, min jihalati almushrikina, miongoni mwa ujinga wa makafiri na washirikina, nisbatul banati ila Allah, kule kumnasibishia Allah watoto wa kike. Huu ni ujinga katika walionao. Taala, ametukuka Allah na mambo hayo. Wa nisbatul banina, halafu wakajinasibishia watoto wa kiume, lianfusihim, kwao wao wenyewe. Wa anfatuhum minal banati, na wachuki zao wao kuwachukia watoto wa kike. Wataghayyuru wujuhuhum, na kubadilika nyuso zao, huzunan wa ghamma, kwa huzuni na majonzi. Bilbinti, pale mtu akiambiwa kuna binti kwako kazaliwa. Hii ni katika ujinga wao walionao. Wastikhfai alwahid minhum, na kujificha mmoja wao kwa sababu kumezaliwa mtoto wa kike. Hii ni katika maujinga yalionayo. Wataghyibihi, na wataghyibihi an muwajihati alqaumi, na kujificha kwake kuto kuikaa na watu, min shiddati alhuzni, kutokana na wingi wa huzuni, wa su'il khizyi, kuna ubaya wa hizaya walionayo, walari, na aibu, walhaya, na haya, alladhi, ambayo yulhiquhu, inampata yeye, bisababi binti. Yati mashaka yote hayo ni kwa sababu kumezaliwa binti. Huu ni ujinga katika maujinga yao. Min jihalati almushrikina, miongoni mwa ujinga wa makafiri, nisbatul banati, kile kitenjo cha kumnasibishia watoto wa kike, ila Allahi taala, kwa Allah mtukufu. Halafu wa nisbatul banina, na wakanasibisha wa kiume, lianfusihim, kwao wao. Wa anfatuhum min albanati, na kule chuki zao za kuwachukia watoto wa kike. Wa taghayyuri ujuhuhum, na kubadilika nyuso zao, huznan wa ghamma, kwa huzuni na majonzi, bilbinti, kwa sababu ya kuwa kuna binti kwake. Huo ni katika maujinga. Wastikhfai alwahid minhum, na kule kupata hofu na kujificha, wa taghyibihi, na kujificha kabisa, an muwajihati alqaumi, kwamba hataki kuonana na watu, min shiddati alhuzni, kutokana na ukubwa wa huzuni aliyonayo, wa su'il hizyi, na hizaya ni udhalili, walari, na aibu, walhayai, na haya, alladhi, ambazo yulhikuhu, zinampata yeye, bisababi binti, tatizo lote ni kwa sababu kuna binti kwake. Huu ni katika ujinga, kwamba mtu ajificha ati usiwenda azimu. Sasa wajifichia nini eti kunzaliwa mtoto wa kike? Wewe ni chizi. Wasema min sunanillahi, miongoni mwa utaratibu wa Allah, imhalul kufar, utaratibu wa Allah ni kuwapururia makafiri, yani hawaadhibu pale pale wanapofanya makosa, akawaadhibu, anawapururia. Wa adam muajalatihim biluquba, na hawaharakishi kuwaadhibu. Lengo anawaacha kwa lengo gani? Liyatruka alfursa, ili awape nafasi lahum wao, lilimani, wapate kuamini, wa tauba, na wapate kutubia, ndio lengo lake. Min sunanillahi, katika taratibu za Allah, imhalul kufar, ni kuwapururia makafiri wanapomuasi, wa adami muajalatihim biluquba, na kuto kuwaharakishia kuwaadhibu. Liyatruka alfursata, anafanya hivyo ili awape nafasi lahum wao, lilimani wa tauba, wapate kuamini na watubie makosa yao.